Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a. Allahumma akrimna fahma an-nabiyyin wa hifdha al-mursalin wa ilhama al-malaikati al-muqarrabin. Allahumma rzuqna jawdata al-hifdhi wa sur'ata al-fahm. Wa ba'd. Kwa watukufu wana darsa pamoja na wote ambao mnafuatilia darsa hizi za funga Ramadhan, bado tunaendelea na mkarara wetu wa kitabu kinachoitwa Fatawa Ramadhania, fatwa mbalimbali za Ramadhani ambazo zimekusanywa, zimejibiwa na maulamaa mbalimbali ambao wanategemewa. Na bado leo hii tuko, ikiwa una mkarara huu, tuko kwenye ukurasa nambari 18 chini kabisa kwenye mfumo wa swali ambao unaanza sin suali ma hukmu, ni ipi hukmu man ughmiya alaihi, wa mtu aliyezimia, wa huwa swaimun, na hali ya kuwa kafunga. Kwamba kuna mtu kaamka na funga yake vizuri, akesha ikatokea tatizo lolote lilomsababisha azimie, pengine labda aligongwa na gari au pengine kapoteza fahamu au kwa namna yoyote, lakini kwa maana ughmiya alaihi, kazimia wa huwa swaimu, na hali ya kuwa amefunga. Je, funga yake itakuwa ni sahihi au sio sahihi? Ndo swali linavyouliza. Sin suali ma hukmu, ni ipi hukmu man ughmiya alaihi, ya mtu aliyezimia, wa huwa swaimu, na hali ya kuwa huyo mtu kafunga. Jim jawabu, man ughmiya alaihi, mtu aliyezimia, idha kana qad nawa siyama, ikiwa amenuia kufunga, kwa maana ikiwa kakusudia kufunga, minal laili, tangu usiku, kaweka nia yake safi kabisa kwamba kesho anatarajia kufunga ndani ya moyo wake, lakini katokezea pengine mchana Ramadhani, thumma ughmiya alaihi fi nahari, kisha akaja kazimia mchana. Na tukimaanisha mchana hatumaanishi mchana kwa kikawaida afunga, tukizungumza mchana kwa hata kuanzia asubuhi. Thumma afaqa, kisha akaja akapata ufahamu. Afaqa ile kuzinduka, eh? Thumma afaqa, kisha akaja akazinduka, qabla alghurubi, kabla ya kuzama kwa nini jua. Ina maana kabla ule muda wa kufungua. Tushafahamiana hapo eh? Kwa sababu funga itaisha muda wa kuzama kwa jua. Sasa mtu kazimia, lakini ndani ya mchana wa Ramadhani na kaweka nia safi tu usiku kwamba anatarajia kufunga, lakini kapata tatizo lilomsababisha akazimia. Lakini tunaambiwa thumma afaqa qabla alghurubi, kisha akaja akazinduka akapata ufahamu, kwa maana kuzinduka kabla ya kuzama kwa jua, pengine hata kama kazinduka saa 10, 11, lawezekana mchana hasa, walau bilahdhati, ingawa kwa muda mdogo tu, pengine muda mdogo, yani kabla ile jua kuzama. Fasiyamuhu sahihun, basi funga yake ni sahihi. Tushafahamiana hapo eh? Mtu kazimia ndani ya mchana wa Ramadhani, hata kama sio mchana, asubuhi pengine, na kaamka na funga yake, kwa maana kaweka nia kuwa anatarajia kufunga, basi tunasema kwamba kama kazimia na akaja akapata ufahamu kabla jua kutua pale, kabla muda kufungua, hata kama kwa muda mdogo, fasiyamuhu sahihun, mtu huyo funga yake ni sahihi. Tushafahamiana hapo eh? Lakini kuna maelezo yaeleweke hivi, wa amma in istamarra al-ighma'u, ama itakapoendelea ile kuzimia, tiwala nahari, mchana kutwa. Tukisema mchana kutwa, kazimia tu, min alfajiri, pengine tangu alfajiri huko, ila alghurubi, mpaka jua linazama, ule muda ambao watu sasa muda wa kufungua tayari, mpaka muda ule bado yani ile ufahamu haujaja, kazimia. Lam yuhsabu lahu, haitohesabiwa kwa mtu huyo siyamu dhalika alyaumi, funga ya siku ile. Kwa mantiki hiyo, alaihi alqala'u, itamlazimu juu yake aje afanye nini? Aje alipe. Kwa ni kwa ufupi ni kuelewa hivi, ikiwa mtu kazimia ndani ya mchana wa Ramadhani au hata kama asubuhi, hata kama kabla jua kuja kuzama, hata kama kwa dakika chache, basi funga yake ni sahihi. Lakini ikiwa kazimia kutwa mpaka muda watu wale wanafutari wanafungua, yeye kazimia, akili haijaja, funga hiyo itakuwa haipo na aje alipe. Kwa ina maana iko hivyo. Lakini kwa kufika tu saa 10 ngapi tayari hapa eh? Lakini kwa sharti pia isiyekuwa amepewa dawa eh? Maana kama amepewa dawa za kunywa ndo haipo, lakini pengine kazimia tu yakafanyika mazingira mengine, pengine labda ya kupakwa maji yaliyosomewa pengine aya fulani za Qur'ani ambao hajanywa kwa nje tu na nini, basi itakuwa funga yake ipo. Ama ikiwa kazimia kutwa mpaka muda wa jua tena tu anafutari, Maanake mpaka ule muda ambao funga inamaliza, hiyo funga haipo, inahesabiwa na itabidi aje afanye nini? Aje alipe. Tushafahamiana, kwa sababu tulisema moja katika kitu kinachobadilisha funga ni kutokuwepo kwa akili. Tushafahamiana, na hapo itakwenda kwa muda huo kama inahesabiwa kwa ile akili haipo. Tushafahamiana hapo eh? Sin swali ma hukmu qatrati al-aini, ni ipi hukumu ya dawa ya jicho liswaimi, kwa mfungaji? Qatra ni tone, aini ile dawa ile ambayo mtu anachukua anatia kwenye jicho likiuma. Je, ile inafunguza ina nini? Maana mara nyingine wengine wana matatizo ya macho ndo qatratul aini ile tayari hapo. Jim, jawabu qatratul aini, dawa ya jicho ile, la tubtilu siyama, siyama haibatilishi funga, wa in ahassa bitamiha, hata kama atahisi ladha yake yule mfungaji, ahassa atahisi taami. Kuna maneno matatu, kuna taamu chakula, taamu ladha, tuumu chambo cha samaki kile tayari kwa kwetu tunaita kama dale au nani wale wakuvulia samaki wale. Kwa in ahassa bitamiha, hata kama atahisi ladha yake ile dawa, fi halqihi, kwenye koo yake. Halqi ndo rohoni huko tunaita ndani huko. Lianna alaina, sababu ni nini? Kwa sababu jicho laisat manfadha, jicho si tundu maftuha iliyo wazi, ila aljawfi, ya kufikisha kitu mpaka ndani huko, kwa sababu kinachofungua ni kile kinachoingia mpaka ndani. Tayari zipo tundu mtu anafungua, lakini jicho si tundu ya kupeleka kitu mpaka ndani. Kwa hiyo dawa inaishia hapo hapo mazingira. Kwa hiyo ina maana kwa mantiki hiyo funga itakuwa ipo. Kwa mtu ambaye anaumwa na jicho anaweza kuweka ile dawa, ama na wasiwasi kama itawezekana kuja kuweka usiku akishafungua pale itakuwa ni vizuri zaidi, lakini hilo halina tatizo hata kama ataweka mchana. Tayari hapo. Sini swali, hal qatratul udhuni wal anfi, je, ile dawa ya kuweka kwenye sikio, udhuni sikio, wal anfi na pua, tubtilu siyama, inabatilisha funga? Kwa saizi ni sehemu nazo za tundu, lakini tushambwa ile dawa ya jicho ya kutia tu kama hapo kwenye jichoni ile ya maji haiharibu funga, kwa sababu tu ile jicho si tundu ambayo inafikisha kitu mpaka ndani. Tushafahamiana hapo eh? Lakini je, kuna zile dawa nyingine za kutia kwenye sikio ziko, sikio linauma, au pengine kwenye amfi, pua, na hizi ni tundu, tubtilu siyama, je zinabatilisha funga? Ndo swali linavyouliza. Jim, jawabu qatratul anfi wal udhuni, dawa ile ya sikio na ile ya kutia ndani, yani ile ya maji maalum, wal udhuni qatratul anfi, dawa ile ya pua, wal udhuni na sikio, tubtilani sauma, hizi zote mbili zinabatilisha funga ya mtu, funga inakuwa haipo. Na kwa nini? Lianna al-anfa wal udhuna, kwa sababu pua na sikio tayari hapo eh? Lianna al-anfa, kwa sababu pua, wal udhuna na sikio, manfadhani, hizi ni tundu mbili, maftuhani, zilizo wazi kabisa, ila aljawfi, kufikisha kitu mpaka ndani. Na ushahidi wa hilo, tizama leo wagonjwa ambao hawezi kula wanapotiwa mipira kwenye pua, maana yake kile chakula kinafika mpaka ndani. Tushafahamiana hapo eh? Kwa tafsiri ikiwa ni hiyo, maana yake kwa dawa za kutia kwenye sikio na kwenye pua, hizo zile za maji, hizo zitaharibu funga ya mtu, lakini jicho si tundu inapeleka ndani, ndio maana kule haina tatizo. Tushafahamiana. Ni bora zaidi aje, ikiwezekana awekwe usiku, haiwezekani pengine ndio inamuuma, na aweke, lakini afahamu tu funga itakuwa haipo, aje alipe, kwa sababu ni dharura. Sin swali, hal yuathiru damu nazilu, je inaathiri damu yenye kushuka min al-anfi, kwenye pua? Kuna wakati mtu kutoka damu puani tayari fi nahari Ramadhana, ndani ya mchana wa Ramadhani, ala sihhati siyam, juu ya kusikwa funga. Damu imetoka ndani ya pua ikashuka, yani ikatoka kwa sababu fulani fulani, pengine ya maradhi au athari yoyote ile. Hal yuathiru damu nazilu, je inaathiri ile damu yenye kushuka min al-anfi, kutoka kwenye pua, fi nahari Ramadhana, ndani ya mchana wa Ramadhani, ala sihhati siyami, juu ya kusikwa funga. Jim, jawabu adamu nazilu, damu yenye kushuka minal anfi, kutoka kwenye pua, fi nahari Ramadhana, ndani ya mchana wa Ramadhani, la yuathiru ala sihhati saumi, haiathiri juu ya kuswi kwa nini funga. Kwa sababu kuna hadithi ya Mtume anasema skoti kufungua ni kwa kinachoingia, si kwa kinachotoka. Tushafahamiana kwamba labda hata mtu akitema makoho kwamba ndio ishafungua. Kufungua kwa kinachoingizwa ndani huko, si kwa kinacho. Na ndio maana ikaelea hata kutapika mtu hafungui, labda ajitapishe kusudi. Tushafahamiana hapo eh? Kwa hiyo illa ndo anasema labda kuna mazingira haya, illa idha waswala, ila pale ambapo itakapofika ila jaufi swaimi, Ndani ya yule mfungaji, minhu, kwa kesha kitu tena ile damu imewahi kurudi akaja akameza manake, au taamada tarkahu, au akafanya kusudi kuiacha, fabtalahu, akaimeza. Ama hapo itakuwa funga haipo, lakini kwa kuwa imetoka tu huko, lakini hajafanya mazingira kusudi ya kuimeza, au hata kama si kusudi ikaja ikafika ndani huko manake, basi hakikisha funga haipo. Kwa fayufsidu sawmahu, hapa atakuwa ameiharibu funga yake. Wayumsiku, pamoja na hivyo anatakiwa ajizuie, yaumahu, siku yake ile, lihurmati shahri, kwa utukufu wa mwezi. Neno hurma hapa si uharamu, eh? Lihurmati shahri, kwa utukufu wa mwezi. Kwa kuna watu wanafungua kwa bahati mbaya au kwa emergency tunaita. Huyu pamoja kwamba imetokezea kaimeza ile damu, ajue funga haipo, lakini anatakiwa sio kwamba ale aka hivyo hivyo ajizuie, maanake asile kitu, atambue tu kwamba hiyo aje alipe baadaye. Tufahamiana. Wa alaihi qada'u dhalika al-yawmi, na itamlazimu kuja kulipa siku ile baada ya Ramadhana, baada ya kumalizika nini Ramadhani huko, ajue kwamba ana deni. Kwa hiyo huenda katika maswali haya kuna watu wana madeni hawajijui kuwa na madeni ya funga. Tushafahamiana hapa, eh? Wanajihesabu kama funga zao sahihi, kumbe zimeharibika ndani ya Ramadhani. Tushafahamiana. Si ni swali, ma hukmu istimali rawaih al-atriya, ni ipi hukumu ya kutumia harufu za itri? Itri tunaita ni maswali ya perfume, haya maswali ya harufu zinazonukia nukia. Walbukhuri, na bukhuri. Bukhuri tunazijua, kuna hizi ambazo zinachomwa udi nani tayari hapo, kuna bukhuri tofauti. Kuna ubani huu ambao unachoma, kuna ubani jawi, sijikandari wenyewe wanaita sawa. Walurudi, na harfu za wardi, wardi hizo eh. Warayahina, na raihani, yani maswali ya harfu kama hizi. Fi nahari Ramadhana, ndani ya mchana wa Ramadhani. Zina tatizo katika funga au zikoje? Tushafahamiana. Mtu kachoma bukhuri, inawezekana pengine anafanya dua yake fulani, akaona achome ubani fulani, pengine ubani maka, ubani jawi au kitu fulani, au pengine ndo kajitia harfu za mafuta kama hizo za rehani au wardi, mambo kama hayo. Je, inaathiri funga? Jim, jawabu anasema arrawaihu al-atriya, hizi harfu za itri za vitu vyenye kunukia nukia, inawezekana perfume au vinginevyo. Walbukhuru, na maswali ya bukhuri haya, laisat min mufattirati siyam, si katika vitu vyenye kuharibu funga. Tushafahamiana. Lakini yusannu, inasuniwa tarkuha, kuviacha. Kwa nini? Lima fiha, kwa sababu yalimo ndani yake, mina tarafuhi, katika anasa. Tarafuhi, mtu vitu vya kutumia kujifurahisha. Tarafuhi, hayatun tarafuhia, maisha ya anasa ya kiraharaha. Na kwa nini anasema alladhi yunasibu, alladhi la yunasibu, mambo ambayo hayaendani hikmata swaumi, na hikma ya funga. Hikma ya funga, lengo la funga, min ta'widi nafsi, kuizoesha nafsi, ala mukhalafati alhawa, kwenda kinyume na mambo ya matamanio, wa shahawati, na mambo ya matamanio kwa ujumla. Sasa wewe una mtu anajipa kama ni sehemu ana raha vile ndani ya funga, kwa anasema kinachopendekezwa bora kuyaacha. Kufunguza hayafunguzi dhahiri yake, lakini bora kuyaacha kwa sababu atakuwa yanakwenda kinyume na lengo la nini? Funga. Lengo lenyewe la funga ni kuizoesha nafsi kuyaacha yale mambo ya raha raha, tunafahamiana. Sasa itakuwa huyu anayafanya. Sasa anasema ama idha bitala aina dukhani, ama mtu atakapomeza aina kitu, kwa hapo si jicho, eh? Aina kitu dukhani albukhuri, cha moshi wa ile bukhuri. Maana aghlabu ukichoma ubani kuna ule moshi utakuja juu kikawaida, si ndio? Fa innahu yuftiru, hakika huyo mtu atafanya nini? Atakuwa amefungua. Kwa kuna watu ambao wanafanya kazi hizi za dawa na lazima wachome hizo bukhuri zao mpaka ndani ya Ramadhani. Kwa ule moshi ukiingia ndani, tunafahamiana hapo eh? Hakikishe kwamba hapo hapana kazi. Kwa itabidi waje walipe deni. Tunafahamiana hapo eh? Ukija kwa sababu unafika mbali ule, itakuwa unahesabu kama kwamba umekula na si kwa njia ya bahati mbaya. Tunafahamiana hapo eh? Kwa hiyo kama anaweza kufanya dua, anaweza kufanya hivyo hivyo, kwa sababu si lazima kutumia hizo bukhuri tayari hapa, isipokuwa itikadi za baadhi ya watu tu, na wengine wanakuwa na mambo yao. Kwa swali la jingine ambalo linafuata, ma hukumu istimali sauti, ni ipi hukumu ya kutumia sauti? Sauti ni dawa fulani mara nyingi inakuwa ya kama ya kunusa hivi. Watabkhirati, na maswali ya tabkhira, maana yake vile vitu vya kubukhurisha ndio tunavyozungumza, kuchoma hivi vikatoa moshi. Wastinshaqi, istinshaqi asili kupandisha kitu, yani kuna kitu kinaitwa faksi, kama dawa fulani ambayo mara nyingine zamani kwa tunaitumia sana ukiwa na mafua, kama kitu fulani hivi, kama pande fulani hivi, kama chake unatia huku, yani lazima ichukue pumzi za ndani. Kwa hiyo kitu kama fi nahari Ramadhani, ndani ya mchana wa Ramadhani, Vitu kama hivi vina hukumu gani? Jim, jawabu. Na haya ndio tuliyosema yale maswali ya muaswara, maswali ya zama zetu tulizo nazo, kwa sababu yamechangwa zaidi na vifaa vya kisasa na teknolojia. Istimalu sauti wa tabkhirati, yani tunaita wal fax na fax na fulani za kunusa hizo. Tayari kutumia sauti na tabkhira pamoja na faksi fi nahari Ramadhana, ndani ya mchana Ramadhani, yufatiru, hii inafunguza, inaharibu funga, ai yubtilu siyama, itaharibu funga yako. Tushafahamiana kwa nini? Lianna hadhihi almustahlarati, kwa sababu material haya, mustahlarati ndo material au vitu hivi, ibaratun, vinazingatiwa, an mawadin, ni katika vitu, tadkhulu, vinavyoingia, bistinshaqi, kwa ile kupandisha huku kwenye, maana lazima hii utumie pumzi ulete ndani kwenye pua. Anasema kwa sababu inazingatiwa ni katika vitu vinavyoingiza, tadkhulu, vinavyoingia, bistinshaqi, kwa ile kupandisha kwenye pua, ila riataini, mpaka kwenye mapafu mawili, riatu pafu, kula tulisema figo. Kwa hiyo kitu kama kimeingia ndani ya mapafu na mapafu wahuma, na hayo mapafu minal jawfi, yako ndani. Kwa hiyo ala man istamalaha, kwa hiyo ni juu inamlazimu kwa yule aliyetumia dawa hizi za kuvuta pumzi ndani, ikiwemo faksi pamoja na hizi dawa za saut zinazo uwezo wa kufikisha kitu mpaka ndani, tare aelewe hivi inamlazimu mtu kama huyu imsako, kujizuia, baqiyata alyaumi, mchana ule uliobakia, lihurmati shari, kwa utukufu wa mwezi wa Ramadhani, Walqalau baada Ramadhana, na kuja kulipa baada ya Ramadhani, kwa sababu tumeshasema vinaharibu funga, tushafahamiana. Kwa wako watu wanatumia tare, wahakikishe kwamba hizo funga hazipo, watatakiwa waje wazilipe, tushafahamiana. Na ikiwa hakuna haja, bora kuja kutumia muda utakaokuwa ushafungua. Haja ipo, mfano maradhi yamebana, sawa, utatumia ni dharura, lakini uelewe kwamba funga yako imeharibika na itatakiwa uje ulipe tayari hapo. Ama idha kanat mujarrada raihati, anasema ama itakapokuwa ni mujarradi wa harufu tu, tukisema mujarradi jadidi kama harufu tu, wala yasulu shay, wala hakifiki kitu, fi ainiha, dhati yake, ila aljafi, mpaka ndani, fala tuftiru, hapa mtu hafungui. Lakini kama kitu kitafika mpaka kwenye mapafu na mapafu yako ndani, basi hiyo funga haipo. Lakini kama ni kwa harufu tu ambayo ana uhakika hakifiki kitu huko ndani, ndani ya mwili, yani jaufi, fala tuftiru, hapa hafungui. Kwa hiyo inategemea, tushafahamia. Lakini aghlabu ya vitu hivyo tulivyovizungumza vinasababisha kufikisha huko, kwa mara nyingi mfumo wa mapafu ndio unaohusika na maswali hayo ya upumuaji. Tushafahamiana hapo. Kwa ile dawa ikaathiri, lazima kuna athari kwenye mapafu ifike tu, na ndiyo itaanza kupoa lile tatizo. Tushafahamiana hapo. Sini swali, hal yuathiru istimalu swaimi, je, inaathiri kutumia mfungaji lijihazi tanafusi? Tukisema jihazu tanafus ni kifaa ambacho anawekewa mgonjwa kwa ajili ya kupumua. Tanafus, kuvuta pumzi. Kuna kitu inaitwa nafas, pumzi, yani al-oxygen, kwenye mabano kimewekwa al-oxygen, ndio oxygen. Je, inajuzu kutumia vile vifaa vya kuweza kumwekea mgonjwa kupumulia kwa wale wagonjwa maalum ambao ni oxygen, fi nahari Ramadhana, ndani ya mchana wa Ramadhani, ala sihhati saumi, juu ya kusikwa funga. Mtu kafunga akapata matatizo, akawekewa ni daktari vile vifaa vya kuweza kumsaidia kupumua, ile mipira maalumu ili wapate hewa ya oxygen. Je, hii inaathiri funga? Na haya ndo bado katika masuala ambayo tunaita ni muaswara ya zama zetu zaidi. Jim, jawabu la yuathiru istimalu, haiathiri kutumia jihazi al-oxygen, vile vifaa vya kioxygen, ala sihhati saumi, juu ya kusihi kwa nini funga. Lianna al-oxygen, kwa sahihi oxygen hawao ni hewa, la jurma alaihi, sio tatizo. Jurma maana kama dhambi. Walaki, lakini zingatia hivi, idha ulifa li oxygen, itakapoongezwa kwa ile oxygen mawadun ilajia, na vitu vya kimatibabu, laha jurmun. Tushafahamiana hapo eh? Laha jurmu, itakuwa ina tatizo. Mfano imeongezewa na dawa maalum, kwa sababu kuna dawa mara nyingine ingizwe, lakini dhati yake kama ni oksijeni, kama ni hewa haina tatizo, lakini ikiwa itaongezwa na vifaa vya kimatibabu, tunamaanisha dawa maalum isaidiliwe, basi laha jurmu, itakuwa ina tatizo. Kwa hiyo yusbihu istimaluhu, itakuwa istimaluhu, kuitumia hiyo, fi nahari Ramadhana, ndani ya mchana Ramadhani, mufattira, itakuwa ni yenye kufungulisha, lidukhulihi, kwa sababu ya kuingia kwake, ila aljawfi, kuingia kile kitu kilichoongezewa kwenye ile oxygen, wengine dawa fulani, Ila aljawfi, mpaka ndani, min manfadhin mu'tadi, kupitia tundu iliyozoeleka. Tushafahamiana ya pua, eh? Tushafahamiana hapo. Kwa hiyo ndo hali ilivyo, lakini dhati yake kama ni nini haifungulishi, lakini kama itaongezwa dawa fulani zitakazomsababisha yule mgonjwa kupata athari kwa kama kwamba anakula ndani tayari, basi hapo kwa hakika funga hiyo itakuwa haipo. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo hukumu yake huyu mtu ajizuie, asile, aje alipe baadaye. Tushafahamiana hapo.